Hoja za Karagwe kwenye uchaguzi mkuu huu. Ndugu zangu wa Karagwe, ndugu zangu wa Karagwe, nyie ni wakulima wakubwa wa kahawa, nakosea? Mkoa wa Kagera ni moja ya mikoa inayolima sana kahawa, na kahawa imekuwa ni moja ya mazao ambayo yameleta neema kwa wananchi wa mkoa wa Kagera na wananchi wa Karagwe, nakosea? Na nyie mnafahamu wananchi wa Karagwe kwamba bei ya kahawa imeanguka kutoka shilingi 2100 wakati Magufuli anachaguliwa rais mpaka leo ni shilingi 1100 au 1200, nakosea? Maana yake ni kwamba miaka 5 ya Magufuli ni miaka 5 ya ufukarishwaji wa wananchi wa Karagwe na wananchi wa mkoa wa Kagera kwa kuanguka kwa zao lao la kahawa, nakosea?
Lazima lilindwe na wakulima wa kahawa wanufaike kwa jasho lao. Na tatizo hili ndani ya kipindi cha miaka 5 litaisha. Unajua kuna soko la kahawa na soko la maneno kuhusu bei ya kahawa. Mtofautishe vitu hivyo viwili. Kuna watu wamefungua soko la maneno kuhusu soko la kahawa, wanauza hayo maneno wakidhani inalipa. Hawa ndio maadui zetu
sana.
Lakini liko soko halisi la kahawa ambalo yeye na chama chake na ilani yetu tumeahidi kulisimamia. Na ndugu zangu, kwa wakulima wadogo wadogo wa kahawa, pamba, tumbaku, korosho, ufuta, michikichi na mazao mengine yoyote ya kibiashara, wakulima wadogo wakiachiwa washambuliwe na wanunuzi holela, ni kama umewafungulia mbwa kwenye zizi la mbuzi.